Plays a role.
Tuna
Plays a specific role. Ukifika tu. Like kwa relationship inafaa tu kwa the key thing inafaa kuwa hapo ni support. Me, I believe in support.
One thing I can say kwa nini yako
Udema si wangekutoa kadhaa kopi kadhaa kama wewe hivyo vile wana reason.
Good. Tumeanza?
Hey yo, hey yo guys, welcome to the 90s Nothing Podcast Show, the one and only in Kenya, probably East Africa, yenye inabamba finish kumalo.
Yes, sir.
Yeah, I'm your host Gino Blue, and to my right huku, na to my left,
YG.
Jakes Official.
Far left.
oh, far left.
Yeah.
Aha, na bro umetuletea mgeni, lisi hata ufanye fanye ile kitu yako hivi tumuintroduce.
Drum roll.
Hey guys, today we have a guest.
Mm-hmm.
We got a new face. We got a new face on the show. And unajua tu drum rolls.
Wacha nitayarishe.
Sitamuintroduce though.
Ah.
Wacha ajiintroduce, ako na mdomo.
Ala.
Okay.
Mamake.
Msikieni sauti yake, yani in short.
Anakaa waria. Uko sure si Warges?
Vargas.
I know.
So utasikia kwa jina.
Atatuambia. In a few.
Hi guys, my name is Janette Mwangi.
Mos.
I'm a student, upcoming model. Yeah, that's it.
Safi sana. Kweli yenyewe you deserve to be a model, eh? Ni mrembo sio wadau?
Yeah.
Ni kusema tu, sitaki kuchapwa na mtu juu ya hii.
I played the fifth.
Urembo lazima you have to appreciate beauty when it's there.
Yeah.
You know?
So
I mean, anyway, going forward, just
Appreciate tu.
We appreciate it.
appreciate. Going forward.
Okay, just before you go on, do you mind if I call you Moss?
Sure.
Kai.
yeah, I don't mind. Why are you calling me Moss?
Why?
I'm a female. That's mostly for males.
Miss Moss then.
What?
No, not Miss Moss. Miss Moss is my mom.
Cheki sisi to agree hizi
So
Ah, okay.
vitu muitane huko hapo after the show, eh?
yeah.
Eh?
No, but still no. No.
Oh, tuko to agree.
That's good to agree.
Na Jano. Jano.
Net.
Lazima nimalizie.
Na net uko na social medias watu pale hivyo wanaweza tumia kukupata.
Yeah, I'm on TikTok and Instagram.
Mm-hmm.
Instagram finest underscore underscore Wambui. TikTok finest net. No spacing. Yeah. Net
Bro, pale una search?
Oh, so
Nette.
Una search?
Net ni Janet.
Hiyo jina ni ngumu.
Yeah.
Oh,
Short form of Janet is net.
you're wise, you're wise.
Net. That's a smart one.
Yeah.
Yeah.
Net worth.
So how have your weeks been, guys?
Weeks have been fantastic.
Mm-hmm.
Me personally, I mean, sija take break. Me watu walienda holiday Monday, mi nilikuwa job.
Been working, grinding.
Working hard. Working hard as always, as ever.
Okay. It should be.
Jimmy, yako imekuwa aje bana? You look a bit grumpy, is how?
It's sleepy.
Mi wiki yangu man.
Mm-hmm.
Sijui ka shetani alitembea kidogo.
I like it when you start that way.
Sijui ka ali sneak.
Eh, alitoka jehanamu kiasi akaingia.
Sijui ka ali sneak. Hey man, sijui shift yake huko chini iliisha.
Iliisha.
Akakuja kwetu.
Eh,
Yo.
what happened, man?
Man.
Are you ready to tell us? Ama we chill?
Hapana, kuna vitu naweza sema hapa.
Mm.
Unasikia tu family meeting ya jina yote, ya jina ya kwetu hii.
The whole lineage.
The whole lineage imeitwa. He?
Okay.
Acha tu.
Na yako mrembo imekuwaje?
Janet.
My week has been smooth because I just opened school. So yeah, nothing serious.
Oh, you are smooth, eh?
We're just there.
Yeah. My week.
Okay, and yours?
Ama hutaki kujua wiki yangu.
Tulikuwa tunangojea, unajua vile tulikuwa eager kusikia.
Oh yeah. At least my week imekuwa fiti. It was a long weekend. Sadly I was alone.
Mama alienda out.
Ah, mama alikam for one day, man.
Oh.
Alafu nikaenda road trip to Rongai.
Hapa tu. I thought unaenda Naivasha or something.
Eh, unajua Rongai is another universe.
By the way, mkwenda Naivasha, my guy.
Rongai is another universe.
Isiyo bia amani.
Tough, tough, tough.
Ah, mi Naivasha niliogopa. Juu ya nasikianga kuna flash floods huko.
Hey, mine
I'm not ready to die.
Uko sure ni flash flood?
Yeah.
Na Jimmy mbona hukuenda?
I was looking forward to go, by the way.
Mine was questioned.
Okay.
Unaenda kufanya Naivasha. The same same Naivasha anasikianga.
Naweza uliza? Naweza uliza nani aliuliza?
Naweza uliza ama niache?
Nani aliuliza?
Unajua tu nani anaweza kuwa ameuliza swali kaa hiyo.
Nina Jimmy.
Say no more. Na yako, oh, mbona uko na rally?
Me didn't go because of Easter. We had some functions up country, so yeah.
Oh, okay.
Up country.
Upcountry ni wapi?
Unajua Mkikuyu up country hafai kusema ni up country nini?
Kwa Thedegwa.
Hapa.
Thedegwa. Kina Gofu.
Ne haha Murang'a.
Kimede.
Mm-mm, mm-mm.
Eh?
Yani tu mmekosea tu nyi wote.
Okay, ni wapi?
Ni wapi?
Limuru, guy,
Guy, ni hapa juu ya mlima hapa
Bro,
just
hivi hapa.
hapa ndipo unaitwa upcountry.
there.
Up country ni hapa. Ai.
I thought it was Migori or something.
Anaitwa
Sasa mimi nikisema naenda shags kwetu si ni abroad basi.
Hata nyinyi yenu si ati ni hapa, ni mbali sana.
Ni wapi?
No wow.
Ni wapi juu unajua ni kama unajua kwetu.
Thairu ni msapere.
Kwetu ni wapi?
Kiambu County ni hapa karibu. Nashuka hata wewe ni hapa Kiambu, hapa Kiamaiko. Inaitangwa Kiamaiko hapa
Huyu
Huwa nakaa wa Kiambu.
inaitangwa.
jamaa ananijua, si ndio?
No.
Huwa nakaa wa Kiambu.
Ananijua.
Akai wetu.
Ah, Kala anajua kwetu.
Huwa
Kwetu ni Kiambu, bro.
Hakai wetu.
Ake
akai wetu.
Akai wetu.
wenu guys, wenu wapi Thairu?
Huwa akai wa Kiambu.
Hata hivyo, ai. Hata kama. Okay, lakini ni sawa, mimi si wenyu. Oh, mimi si wa Kiambu.
Wewe si wao.
Mimi ni wa somewhere else. Nakaa wapi guys?
In this Kenya.
Eh?
Mount Kenya.
Ngoma ino ni ya Nyahururu.
Ah, motherfucker.
Kumbe ni huku.
Ah, bro, si hata ungeweka ka suspense. Wewe, jamaa mfunza usanii asikii.
Why are you being an open book?
Bana.
Yeah, this nigga just
See, we are from Kiambu. Nyinyi wa huko.
Wacha sisi watu wa mbali tukue mbali tu.
We are all Kikuyus at the end of the day.
Yani us guys love distance.
apart from this one, wewe uliokotwa wapi bro?
Ah, yeah.
Ulitokea wapi kwa hii dunia? Hatujui.
Nilitokea Nairobi lakini Ocha ni uko. Uko Bungoma County, Webuye sub constituency uko mahali.
Ni sawa. Hata hujui.
Webuye Mahese.
Kwani story ilikuwa ya ushago?
I wonder.
Ah, si unajua ni vizuri at least tujue, unajua. Hawezi jua Jimmy, siku moja utakuwa unatupigia simu ati ni Rorashio tunakupeleka. Sasa
Bedhe yenyu bado inaitwa Ruracio, hebu tuambie. Yenyu inaitwa aje?
mimi sijui yetu tena inaitwa aje, acha tu nisiwadanganye.
Hata ni vizuri umetaja hivyo. We can start with that by the way.
With Ruracio.
What about Rorashio?
Nani hapa na believe na hizi stuff za bride price? Kama wazungu hazifanyi.
Unalipia bibi pesa, unanunua bibi, si ndio?
No,
Lakini huyo bibi bado ni gharama nyingine juu ya hiyo bili unalipa.
Why
Hapana,
do
no,
let me tell you guys.
you have to pay for someone?
Just a minute.
Why can't you pay for me?
because it's
You don't you have the
Eh? No, why can't you pay for your man then?
I,
wrong nini perspective of dowry. It's appreciation.
yeah. Yeah, exactly. Period.
It's not paying.
It's up you're appreciating that
The fuck?
Appreciating what?
woman.
Hata sisi kama wewe wazazi wako si pia wanafaa kuwa appreciated na wazazi wao dem kwa sababu
No, like
Ngoja, unataka kuletewa ng'ombe kwenyu?
walizaa good product. Eh?
wait.
Unataka kuletewa ng'ombe? Na hizo ndevu zote.
Hey.
Ndũngĩconoka.
Ona dore thoni.
Mi venye na believe nasikianga dowry ni appreciation to the parents venye wamelea udem.
Mm.
Hmm? Wewe unaenda kupeleka token. Unacheki.
Eba.
Si kwani can you pay is somebody's life?
Unajua
Listen, is somebody's life worth ng'ombe?
Of course not. Mimi lakini hata hivyo hata mambo ya ng'ombe, mimi hata nilikuwa nacheka kwa sababu nimepiga simu vile nimepiga picture kwa akili yangu vile umesema ati vile mzee
Exactly. Wewe hadi ni wale unaweza
analipa token.
Samuel.
The token umetulelea dem.
Ati ndo huyo tena hapo.
Acha
Tit, tit.
Kaka bravo.
Jimmy, Jimmy, hujasikia huyu jamaa amesema aje ati vile dem amelelewa vizuri.
The fuck yeah.
Na huyo dem tu huku nje vile kuko.
Who? Okay, let me wear this.
Ah, acha tu nisiongee.
Let me wear this. Hii ilikuwa inavaliwa na mafarisi.
Tuna assume the wise people.
Ni mafarisi.
The wise people.
Hao.
Acha tu nyamaze.
Wacha tu niseme kitu. Hiyo kitu ilikuwa ina apply kitambo. I don't think that it should be applied today. Sorry, but I think there should be another form of sijui ako hapa.
Why are you sorry? I'm not even sorry. I'm not.
She's a female.
Yeah, like I'm feeling offended.
Why?
Si no maana I have to say sorry.
Because you, as a man, you should learn to appreciate your
Okay.
I do.
You know, I feel like you should go a
woman. You should learn.
Okay, I do.
bit deeper. Can you go deeper, guys? Me, I feel like being deep kidogo.
Let's go. Let's go deep.
Why do you feel what? Sorry, if today you're the woman of the show here, and you have, I don't know, maybe you have some mans over there.
Mm-hmm.
Sheriff for the night. Okay, sorry.
Well, you have your persons, sindio? You have your personal person.
Yeah. Mm.
Now, umekuwa na wangapi kama yeye ndio jiambie you are worth being delivered for appreciation gifts, as Thairu said?
Mm. No, like kila mtu.
No, I'm just asking. Si kwa haram.
No, like everyone. Me for me, like everyone lazima kuna kwanga na stages in life. Like I just can't ati stay single until I get married. I need experience.
So that I get to that point, I need experience, not experience venye mnaifikiria. Like
Bana, expound for the audience, expound for the audience.
experience ya love life, to just know how it is.
Bana muelewa though.
To know how it is before I get to you. And plus me, I believe a man doesn't marry the one he loves. Mi najuanga mnaoanga mwenye anakuanga hapo. Hiyo time unataka kuoa, huyo ndo mnaoa.
Nigo umesema nini?
So,
Hapo hapo kwa mileage hapo.
Mm-mm. Uh-uh.
Acha story for another day.
We marry
uh-uh.
who you think is worth.
And who is there at that time?
And who no, we married the people who deserve to be married.
No.
Let me just go.
Okay, let me tell you.
No, no.
You see?
I'll tell you why.
Mi nimekataa.
I'll tell you why.
Uh-huh.
Can I say why?
Yeah.
Because you can't marry a person you have dated for 2 days, isn't it?
Mm.
Yeah? You can only marry a person who you've grown together for a period of time na mumeona kumefika mahali mmesema sasa hapa tu ni kufa kupona. Sasa juu safari ni ile ile, lakini hawezi enda hiyo safari na watu 10.
See, but before that you had an experience, right?
Ni sawa kulikuwa na experience, but beyond that, kwani ukienda kwa Toyota Kenya hadi si kuna kwanga na gari za second hand? Acha tu nianze hivyo, si ndio?
Mm.
Kuna gari imeenda 130 kilometers na kuna gari imeenda 182,000 kilometers.
Mm-hmm.
So the point I was trying to make is that
Mm-hmm.
a woman's value is depreciated by the behavior she has been
Let me ask you.
demonstrating kwa ground.
Nakwambia
Sawa?
Niko na swali, Carl.
utakujiwa na hiyo statement bro. Bro nakwambia
Haina shida.
I have a question though.
The whole point is I need people to talk to me, because you see, if people don't talk, then si hiyo ni ukweli.
Mm.
Period. Kama huwezi ni challenge kwa comment section, we sorry.
mi naweza kuchallenge hapo
I have a question.
Yeah.
Ask the question.
lakini I'll leave it to the women.
Ask the question.
The question I have is, as you said that value ya dem ina depreciate na behavior, si ndio?
Excuse me.
What if you find Shori ako in her I found Jesus era?
Okay.
Dem amekuwa akido all this shit za kutoa moshi kwa mapua kama kanta, kama tractor.
We.
Alafu when you are ready to settle, unapata dem ndio ameokoka hadi anavaa zile dresses za kufagia chini. Ameimba nyimbo za tenzi, zinaitwa za tenzi ama zinaitwa za nini? Tenzi za rohoni.
Hiyo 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 hiyo.
Utajuaje behavior yake? Ama utaenda ku archives ujue venye alikuwa anafanya before? Okay, another question.
No, like,
Do you focus on your prospective girls' past?
Some men do.
See, so, look, first and foremost,
Some men do.
yeah.
so hiyo statement yenu yote vile nasikia dem, mi nasikia tu ni kama hafai kukuwa judged to her from her past, which is fine. We agree to, no, I'm saying kulingana
Mi sijasema hivyo.
Like
na statement yake kwanza.
Mimi namjudge, bro. What do you mean?
So here's the thing. So mbona basi dem huwa uncomfortable akiambiwa tufanye testing?
Testing ya?
testing, yeah, like what specifically?
Kwani kuna testing ya kitu gine?
You can pregnancy.
Si kila
Oh, so oh, si pregnancy.
Alcohol, you know.
mtu hufanyiwa like testing. Hadi unaweza peleka boys akuwe
Yeah, let's test
Eh.
uncomfortable.
ugonjwa.
See, hata some boys do wanakataa, like what? Pia boys wanakataanga, eh.
Hadi wengine wetu tunakuanga uncomfortable.
Me, my friends are not uncomfortable.
It's anyone's opinion.
Mi sijui mtu anaweza kataa. I mean, from my group of friends na the ladies nimekuwa na roho.
Your group of friends, stop being individual. Like we're talking as a whole group.
From what I can say, I can support women.
Oh,
I can support women.
I'm not fighting against, I'm not
Na pia yeye ata support women.
Eh.
As in,
against women.
No, you're against dowry.
against your statement, I wasn't against, I was asking why.
Eh.
Kwa hiyo statement yako naweza sema right now I don't think we can judge a chile from her be, for her to, from her being a nympho, wacha tu niseme hivyo. Kuregarega 1 2 3, that's all in her past.
Bana, tuseme
Sahi
Hapana bwana.
kuregarega. Let's say hoeing, man. What the fuck?
sawa, kitambo dowry used to be appreciated according to her behavior. Ndio maana hadi walikuanga tested, like hadi kuangalia like if they still have their virginity.
Mm-hmm.
But nowadays that's not relevant because
Oh, speaking of that.
right now that's not relevant.
Wait.
In this generation it's not relevant.
Mm.
To be honest, it's not relevant.
Janet, what do you have to say?
Na tena siku hizi it's different.
It seems you have to say a lot.
It's different.
Let's hear from her perspective.
Yeah.
Maybe we could be getting.
Mmenipause hata sijamaliza.
Ni si ndio?
Continue. Acha Jimmy.
Endelea, anza.
Jimmy, maliza, maliza ndo niongee.
Okay.
As in nasema tu like siku hizi tu it's different. People marry for siku hizi ni for love actually. Kitambo hata hakukuwa na the topic of love.
Like kitambo ilikuwa
Ilikuwanga tu like it was for unity,
Love was not valued.
Quick question.
for alliances, for diplomacy, vitu kama hizo, procreation.
procreation. Yeah.
Unaona? Zingine hata zilikuwa planned marriages. Marriages back then for the female were kind of unfair. Were very unfair. Wale watu walisoma Blossoms, you get the picture.
Forceful marriage.
You get the picture.
But don't you think it was nice though from our side?
I know. Unajua tena mi nilikaa hivi sijui kulikuwa na part fulani kwa hiyo kitabu, nilikaa hivi nikajiuliza, yani an 8-year-old nigga, an 8-year-old full man anataka kuoa mtoto wa 7 years
I'm asking you. I'm asking you.
12.
ashambook.
See, he knows what he wants.
Even before they're born.
Hizo si hiyo si ujinga?
That is so...
Devil's advocate though.
No.
Ongea.
Guys.
Nikuulize from a man's perspective.
Ask it.
Sai bro, hivi tulikaa kitambo. Useme nataka Rihanna. Enda ongea na wazazi wa Rihanna.
Go and get.
Rihanna does not have a choice but to marry you. And it's a win for you, you know what I mean?
No, like you plan before she's even born.
The only
How do you know she's going to be a superstar? So like you're just booking her.
Now, here's the thing.
So you say the genes, unaangalia genes za wazazi, unajua watakuwa something else.
Hakuna, hey, no,
yeah.
Guys, still on this topic, but I'm going to just step for 1 minute.
you cannot look at the genes. Eh.
Nitatoka nje hii topic kidogo tu. There's this video that's been going viral. Kuna dame na boy wana date, and sadly they share the same father.
Hiyo kitu.
Oh yeah, the siblings.
And then they are still on social media, guys. I mean, I still love this guy.
I love her.
My dad is a deadbeat to me. Like, what the hell are you talking about?
Oh, mse,
No, like
Bro.
that guy was a sissy.
Bro, kwani ama alikuwa amevuta bangi?
He was a sissy.
Ama mimi ndo nilikuwa naiona vibaya?
Mimi, okay, mimi sijui.
Z, like mimi.
Okay, their argument was valid though. From the Bible, walikuwa na wana, even ndivyo waliargue, si ndio?
Even, yeah, that was the argument.
And it was valid.
Z, lakini hawako.
Hebu tusikie meet the devil's advocate. Hebu acha uonge. Hebu acha uonge.
Mimi siwezi wa judge honestly because hawako wanajua from the beginning they are sharing.
No, we are not judging.
Hao walisema they
Walisema wanajua.
They didn't know.
They didn't know that they were
They didn't know.
Oh yeah, they
sharing the same dad.
They didn't.
said.
They didn't know.
They came to know it later.
Oh.
Waliambiwa.
So unaona, like how would you blame that? Like love came.
So now here's the thing. Here's the thing. Once again, we are here to blast the parents. Again.
I don't blame the parents, bana.
Again. No, let me tell you something.
No, you blame the parents because
Why?
I mean, tulisema vizuri. Na ukiwa unajua uko na tumbegu tumejaa huku nje, please make sure wanajuana, wanajuana.
Mbegu.
Yeah?
Mbegu.
Bana, your children are scattered like weeds.
Unaskata skata watoto, uko na watoto 20 Father Abraham na hawajuani. What's the point? I mean, get your family together.
yeah, you should, yeah,
I'm not saying ati urudiane na ex wako na mpenzi, hapana. Huyo ni baby mama, huyo ni baby daddy. Deal with your issues pass aside, but children, for real children, hapana.
children, yeah. Mm.
Hiyo hapo umevuka mpaka. Hiyo nayo sad.
Back to dowry.
But no, like I'm still on that point of blaming them or not.
Back to dowry. Oh, back to
Me, I don't blame them personally. Even if they continued falling in love, I don't blame them. Like they should. Because love iko, like hawako wanajua. Love iko, like mbona mnawajudge?
Man, for 2 years.
You're so judgmental, you're like,
Thairu, you have dated your sister for 2 freaking years.
hiyo kitu inaweza
Umedate brother yako for 2 freaking years.
but it's love. But it's love, imekuja. What am
As in,
hiyo kitu
I supposed to do?
okay, here's the thing. I'll go some time back also, there's an incident like that that took place.
to whom?
Some guy over there. But they broke up because this guy was alikuja hadi akakuwa mentally unstable. I think he took a lot of sessions in rehab na nini na nini na nini.
It's stressful.
Because it's stressful. Hiyo ni generation ya msee wa 90s, unaona?
Hata mi naweza nisumbua.
I have
Mtu wa 90s.
Okay, it's going to be weird, lakini.
Hii generation ingine hii ingine hii ati just taking life as it is.
Gen Z.
Hapana, si Gen Z wote,
Tuite Gen Z.
No, si Gen Z wote.
usiekelee Gen Z we.
Actually, generation hii generation ingine inaitwa Generation Y.
Hey.
Gani?
Why ni wazazi, why ni
Hii mpya hii
Alpha.
alpha?
alpha, problematic.
Alpha.
Let's just leave as it is.
Umeshaanza kuzeeka, bro.
Yeah.
Umeanza kuzeeka.
I can't live as it is, brother. I'm sorry to say.
Get you. I have a question to you, Janet.
Yeah.
Venye umesema love iko.
Mm-hmm.
Let's say right now uanze kudate.
Mm. Mm-hmm.
5 years down the line, you are ready to settle and get married.
Yeah. Mm-hmm.
Mmeenda kukutanisha wazazi.
Mm-hmm.
And then they're like, oh, yo, your siblings. Are you going on?
Okay, for me, I'll go on, but najua kwa situation yenye nitawekwa na wazazi wangu, it won't happen.
Lakini waoni.
Because they'll be like, oh, taboo, oh, caste, sijui nini, nini.
Sasa
Wewe ni Generation Alpha.
But mimi, uh-uh.
it's about your Gen Z.
Ulitoka after 2005?
Uh-uh.
Z Alpha ni 2013, bro. We.
Oh, so ni Gen Z. Kuna Gen Z basi.
Mi ni Gen Z.
Hii Gen Z basi inafaa kukatwa hivi.
Lakini,
Shh, kuna groups mbili basi.
So ngoja kiasi.
mm-hmm.
So huwezi endelea juu ya wazazi.
Z, like, mimi nasema naweza endelea, mimi personally.
So mtakuwa mnaenda shags aje?
Naweza endelea.
It depends with ethics.
Z,
Her ethics inamwambia
Now, okay, here's the thing.
mimi,
Mimi naonanga watu, I mean,
inamwambia tu aendelee
like,
sijui
na.
Jimmy, will you go on with it?
Mi wacha nisikudanganye. Mi even the thought of it, ati nikae hivi nijue ni sister yangu, I'd be traumatized.
I all the same.
Mi naweza kaa hivi
but sasa imekuja, imagine.
it's okay, we can quit and pray and ask
hadi naweza enda, si kwa ubaya, naweza enda church.
Hakuna.
Naweza enda church niulize hivi Mungu,
Allah, tunaomba forgive.
Though I'd be bitter, I'd
how?
But if
be bitter to my parents.
How?
By the way, ningewa blame vibaya sana.
How?
But what?
Hey.
Now,
It's crazy.
Z, like for sure, like tuseme, like you've grown with this person through thick and thin, as in mumefanya shit, like things are so deep. How do you just live?
Tulia.
You don't leave, but
Like how do you just
you don't leave.
you don't marry them. They'll be like, yo, you're my sibling.
You don't leave, you just say, be mutual.
The shit is deep.
Maliza hii kitu in a very mutual way. Like,
The shit is deep.
It's deep, but
listen, like, we are,
It's deep.
wow. But it's deep.
that's scary, man.
It's deep.
Like, it's scary.
like no.
Hapana. Anyway, guys, we won't hold on to that. Let's not hold on to that because, okay.
I have another related one. There's a nigga who alienda kufanya DNA. Ilikuwa ni leo asubuhi. I read it. Nilisikiza leo asubuhi kwa radio.
Aha.
Kufanya DNA akapata watoto sio wake, akawaua.
Akawaua. 8 and 10 years, eh? Imagine.
Do you think he did the right thing?
Huh?
No, no, he didn't.
No, he didn't. It was not his.
Why are you killing the kids?
You don't have a right to take someone else's life.
Life, exactly.
Option ya kuua inatoka wapi kwanza?
You don't have a right.
Hiyo ni machungu, that's bitterness.
Like that should be the least thing you should be doing, even thinking of.
That's bitterness.
Yeah.
Hadi kesi yake ifai kusikizwa, anafaa tu aekwe tu ndani.
Wow. Life
Okay,
Afai hadi kusikizwa.
imprisonment or no.
hafai kuwekwa ndani.
What?
Haiwezi endelea hivyo. Though, okay, si ati I'm not advocating for him.
Ah, huyo jamaa by the way, jamaa ndakas ndani.
Ndani hadi hakuna kupumua.
There's no second thought about it.
Hakuna kupumua.
You see how the law works. Let me educate you guys.
Which law?
Mm-hmm.
For you kwenda ndani, hata kama you marry, you killed or something, lazima uangalie your mental state. Unaona?
This is on a
Sasa ataenda kusemekana ameruka
The
personal.
akili.
same way, so I was telling you guys, kuna dem ali stab her boyfriend 182 times, alafu kwenda kotini akaambiwa hakuwa in her right state of mind, akaachiliwa.
Ah, kuna bwana. Na bado she's walking free. I know.
It's having a good lawyer. Having a good lawyer. Do you know what? Do you know one thing about courts?
And having guap.
Do you know the thing about courts? Kwa wale watu wanafanya any course related with lawish.
Law. Mm.
Ni waongo.
The thing about law, the thing about even courts, if you have facts, if your facts zinaendanishana, if you have an alibi, if you have like anything inaingiana,
The law should change. Nafaa tupe katiba. Mm.
Sorry.
if you have an alibi, if your facts are going ziko poa hivi, like zina make sense, you're good.
What is wrong?
I'm so sorry. I'm so sorry.
Eh?
The fuck, yeah,
What's up?
Nini?
continue.
Oops, anaanguka.
This nigga is losing it. Una chizi, bro.
Anaanguka.
Endelea, endelea, bro.
So as in hadi mpaka wa leo there are people who are still roaming free.
Fuck.
The nini, the unaitwaje, the pedophiles bado wana roam free.
Mm-hmm.
Na watu wangapi wamepelekwa kotini wakaona ati no, it's not true, oh nini, na alifanya hivyo.
See.
So nikuulize.
It's fact, it's getting your facts straight. If it was God hapo, kuna watu wengi wangekuwa jela sahi.
So I ask you
Mm.
Uchungo usigonge mic, brother.
Sita si naekele hapa.
a question.
Eh.
So unaona if nilikuona ukiua uende ndani, No argument. Yo, enda ndani.
Okay, me on a personal level, mi manze ingia tu ndani because you no, but if you can prove it to a court of law, I didn't do it.
There is nothing to talk about.
I was here, I was with my buddies, I was
Exactly.
Here's the thing.
nini nini. You walked away with murder.
Argue with facts.
Eh.
Here's the thing.
Argue with facts.
John Falme is also suffering something almost similar because he...
Suffering, suffering, suffering.
No, wait, just hold on a second.
Endelea.
Let me raise my point first. He's going through some similar situation because apparently alimurder polisi.
Mm.
But akona witnesses, akona alibis, but do you think his case is going to be sustainable in court?
Okay, I don't. Let's not talk on something which is under investigation. We don't want to land our asses in trouble.
Okay, fine. No,
Bana.
Plus, we don't know.
it was a question. Though it was a question. It wasn't at getting us in trouble.
So mi nilikuwa nauliza, what could you do? Wewe mtoto wako ako 15 years, mwingine ako 12, umepata si wako.
Me one thing,
Ni sawa tu, like unajua sasa watoto ni watu innocent.
They're so innocent.
Hawajakukosea.
Like,
Huyo mwenye amekukosea ni ule dem mwenye alikwambia wana watoto wako.
Mm.
Eh? So deal with that lady, not kill her.
How
Deal
yeah, not the
would you
with her.
kids.
deal?
Talk, use words.
let me tell you,
Sasa ndio nakuuliza,
Mpeleke kwa karau, do just use
Because by you killing the babies, inamaanisha you are not even a murderer.
a murderer instantly.
You're considering the kids are at fault.
uchungu ya bibi yako ulipelekea watoto ukawaua. How I'll deal with it,
Unapigana na mnyonge.
how would you deal with it, Jimmy?
Hawezi pigana na mnyonge.
I don't know how I'll deal with it, but one thing najua, I would still be a part of those children's lives because huwezi niambia mtoto ako 15 and then one moment ati nimetoka hivyo poa.
Mm.
One thing I can say is I don't know how I would have dealt with it. Juu inaweza sema saa hii hivi and God forbid something like that happens, God forbid. Mi naweza sema there's something I've been thinking about for a very long time.
What?
Tangu nikuwe hadi high school.
Mm-hmm.
There should be a law. Hadi unaona hii mambo ati sijui child support, nipate ati tumedivorce. If it's about children, wacha mi ni support wacha pesa iende kwa watoto. Kama ni yao kukula, wacha wakule. Hakuna pali bibi ana benefit. We are the ones separating. You should not benefit from. In case the people who should be benefiting from this is the children. Hao ndo wako traumatized. Hao ndo wanaona hizi vitu. Sisi ndo tuna argue hapa juu.
Mm.
There should be a law where the wife does not benefit pahali. Hadi the husband kama kuna wale wana benefitingi. This world is not fair.
Sasa anatoa ukali bana.
Ma.
As in, hiyo kitu inaniumanga ati
He's stating facts though.
Yeah, it's
I'm stating facts.
Eh, ni
facts.
There is hakuna ati bibi ati anaona ati acha hapa nitadandia.
ukweli.
Ati his net worth ni $200 million. Hii nusu ni yangu.
Yeah.
Umseme msupport sijui.
Jimmy, no.
Why you sweating? Like
You see, that's a very valid point. Now that brings us back to the dowry part.
Ah, kiasi before you go. Mnaharakisha tu.
No, hatuharakishi, tunasema tu vile point yake inaleta hiyo dowry hivi, hiyo part ya
Wait. Mi nataka kiasi before
Zi, ana argue na D, the D nini D D D D sema
tuende
D D D.
iseme deappreciation ama ulikuwa unasema nini?
depreciation.
Depreciation. Ama yeah.
Eh, hiyo. Hivyo ndo una argue na point
Oh, eh.
Nataka kusikia
yake, si ndio?
Yeah.
Exactly.
Janet, how if you are in the same shoes, how do you expect your man to react?
My man to react.
Mm.
Unajua mimi like personally point of view yangu pia mimi nafaa kuwa kwa pia mimi usinitupe hivyo sana lakini unajua mimi naeka advantages kwangu, lakini on a serious note,
Anajitetea.
Mm.
like I'd want my man to not, as in asikuwe na hiyo attitude towards the children, like as in heri mimi aniletee hiyo uchungu yenye ako nayo but asieke watoto.
Mm. So whatever he does to you, you
But not to kill you.
Not killing me.
would be justified.
Killing me should be the least thing.
Oh. Oh.
Should be the least thing.
You see, eh?
So akikuacha huwezi kuwa na any
You see.
Kuna point fulani ya kumaliza.
Ah, siwezi kuwa na issue.
There's this thing we were talking about, the venye ulikuwa unasema
Dowry.
Dowry.
ati it was part of dowry, and
Dowry.
dowry.
ulikuwa unasema dowry should be paid on the merit that on a chile's manners, vile amejiweka, but we can't do that paka wa leo.
Mm.
If we did that, no one would have been married, to be honest.
You see, for sure. But here's the thing.
What's your take on that?
Napeleka pin pop mbili, bro.
Bado hata hajasema, like, what do you think? Do you think like unafaa kulipiwa dowry according to ya usherati?
Eh, hapana, mi sina usherati.
Sasa, one question I have.
As in nasema tu it's hypothetical.
One question I'll have to ask. So if a girl comes to you, you've liked a girl, maybe umeona, unajua mademi inafikanga stage ingine wamepata mimba, maybe mara mbili, sasa wamechoka.
Ati maybe mara mbili.
Yaani,
Wamechoka kufanya nini? Kupata mimba ama?
like as in Unajua kuna ile stage yenye inafikanga mpaka dem anaanza kuwa mholy, anaona God zaidi, anatulia.
Oh. Yeah.
Yaani dem anatulizangu, anakuanga humbled na life.
Hivyo ndivyo nilikuwa nawauliza.
Sasa dem kama huyo labda umempata na watoto wawili, ako na baba watoto maybe ana exist mahali. But sasa wewe umekuwa involved, sasa unajua somehow those kids become yours, it becomes a responsibility at some point because si unapenda udem, si unataka sasa udem unataka kuishi na yeye.
Oh, because you love the lady.
What do you have to do? You have to adjust and accommodate,
The kids as well.
because that's part of her baggage.
Mm.
Sorry to call it baggage, but nitaita hivyo, ni mzigo wake.
Ni kweli ni mzigo.
Si mzigo. Unajua
Sisi ni
Luggage.
watoto mzigo.
mizigo. Kusema kweli.
Sorry to say, that's why I've apologized to anyone I may have offended, but mimi nimefeel,
Watoto
Watoto si mzigo.
nimeona baggage kwa hii term inaingiana vizuri. Sawa? Lazima uweze kumuaccommodate. Therefore, is it valid that I should take dowry to that family
yeah.
Yeah.
with that excessive baggage that I've taken?
You've
Because that baggage becomes,
Nimewahi uliza hiyo swali.
Hiyo issue ya kids.
inakuwa mzigo mzito. Imagine because huyo dem atatarajia hawa watoto waende shule mzuri, si ndio? Na ni private school. So uko na hizo bills. Pale mnaishi, hamwezi kuwa mnaishi Dandora 24/7. Itafika mahali anataka kwenda uptown kidogo.
Na ndio nakuuliza na
Na si ati Dandora ni place mbaya kwa wale mnaangalia. But you understand what I'm saying.
I understand what you're saying.
Definitely kuna kitu life changes. Mtakaka, dem yako tukamwambia, babe, mimi siwezi enda job bila gari. Haya, hiyo ni pressure ingine, utamnunulia kavits mahali huko.
But demka huyo si wa kuoa.
Sawa?
Mbona anakupressure?
Ngoja, si umeditate, si ati anakupressure, inafikanga
Not every woman is like that.
Why?
Hata si hivyo, like
hizi ni necessities of life.
Bro, see
Sasa nikwambie,
It's not a
she should.
let me tell you
necessity. Aka.
That is luxury.
something, Jimmy. And no, that's luxury, and it's become a necessity in women's life in this particular era.
What do you mean? Which women?
And unaongeanga na kina nani?
Era. Let me just put it in era.
Manzi.
No, but it's the truth.
Okay, the good thing is that we have a shori here.
No, it's the truth.
Wewe, let me ask you a
yeah, like sasa hata
Wewe.
question.
mimi, hata the whole question ni nani alimungisha kwa hiyo mtego? You in your senses, no, you in your senses, you know that you're going to take care of everything yenye huyu mama anakuja nayo.
Si hata si mambo na mtego. So, as a lady, so you think I'm lying? So you think my statement
Wacha amalize.
I'm not saying you're lying, lakini unakuwa judgmental.
is a lie?
Like wewe unakuwa judgmental kwa sababu wewe mwenyewe unajua you're the one to take responsibility, ako na watoto, everything, appreciate your
No, si judgmental.
You chose this.
appreciation, like you it's your choice.
Aya, sawa, you're a working class, for example. Innit? Sawa.
She is.
Miss Independent.
You're a working class, ndio?
Miss Independent.
Sorry. So what happens ukianza kudate your person? Hata uko na dem probably ni working class mahali.
Yeah.
Si ndio na wewe?
Working on me.
So
Okay, let's continue.
if you have your girlfriends who are working class and everything, but wewe you're a working class, but si kuna kwanga na moments pia kuna sotanga.
Producer, cut your part.
Hadi job kuna wakati unaweza kuwa na earn salary lakini kuna dry spell mahali kwa job.
Haitoshi.
So demu wako working class, pesa zake huwa zinaendanga wapi wakati mmeanza kudate? All of a sudden you kwanga broke. Babe, nataka this. Babe, nataka that. And you're working.
In our like, was it episode 3 ama ni episode 4?
Unasikia ko baby girl? Okay.
I talked about something
It's an honest question. Remind us.
similar to that. Mi nilisema if you're going to date a person, mi nitaishi kuongelea mambo ya dating. Mi I'll never talk about anything about marriage. Sijafika hapo. I don't know anything huko. But for now, let me talk about which level I'm at.
Talk about what you know.
If you're dating this person, lazima one akuwe understanding.
Supportive.
Tusiweke hapo sana. Okay, yes. Anafaa kuwa understanding, anafaa kuwa respectful, anafaa kuwa patient. Love is what covers it all. Ni kama, no, ni kama naona vile unakaa hii mwili, me I can say love is this. Naona hii ngozi hii inatuma ukae vizuri, that's love. The bones, the veins, the liver, the nini, that's respect, that's understanding, and that's patience.
Ay, msepo.
If you're if
Nikupigia, acha nipige, acha tu nipige mako. Wallahi, wallahi, wisdom.
Bana, ni kitu, wala sikii ni kitu, ni kitu sikii.
Ai. Ai, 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 ai.
Yeah,
Wallahi, wallahi.
What? But
Anaongea kama kuna ule Muislamu fulani anaongeanga pale TikTok, wallahi anakuanga na wife huyo Sheikh.
Sheikh.
Wallahi anakuanga na wisdom nyingine. Bro, umekuwa msee, wallahi, hands up.
But then ni kitu tu nilishituka hivi nafikiria, I'm like, everyone is chasing is just after love, love, love. Like what, nikakaa hivi, is it really about love? You can love someone, but Hizi vitu zingine they are missing.
Bro. Bro, kabla uendelee, kabla tuendelee na hii show, kabla hata tuendelee.
As hata si poko.
Walai producer, hiyo statements nawaekea. Hiyo clip lazima ing'oe hivi, tunawaekea 24/7 tutakuwa na sasa hivi on repeat. Anyway, continue.
Tulikuwa tunaongelea, nilikuwa nasema nini? Oh, hiyo point hiyo yako.
Yeah, body is your
Ulikuwa unasema?
Mi niko na swali.
Oh, wacha nimalizie. Okay, if your shori is all that, then I don't think hadi ukiwa na salon ndogo she'll be that oti, oh babe, oh, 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 nini.
It will not be an issue.
But you as a man still, you have to put more effort. Yes, she's an understanding woman, but at the end of the day, as long as you have an understanding woman and she's patient and she's respectful, try as much as you can pia umuoneshe it's worth the wait. I'm worth the wait. I am worth the wait. Si ati useme ati, ah, demu yangu ni understanding hadi hai, hadi tunaweza omba mamake.
Ulale.
Sleep on business.
Tunaweza omba.
Hey.
Yeah.
Yeah, like don't be like that. At the end of the day, if you have that kind of woman, that package, hadi we pull up your socks in some minute.
Package.
It's a package.
The whole thing.
Yeah, it's a package.
It's a package.
Hey, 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 calm down, calm down.
Okay. Ah, we understand. We get you. We get you.
I'm sorry, Janet, for putting you on the spot, but bear with me.
Ask a question.
Would you leave a guy juu hakumeet expectations zako before, mbele, in the future?
Uh-huh. Mm-hmm.
Let me explain.
Mm-hmm.
Let's say when you date this guy,
Mm.
I like this question because, hey,
uliona this guy can do these things for me.
Imekuguza.
Yeah.
Anaweza ni buyia shit yenye anataka and stuff.
Mm.
But 6-5 years down the line, you'll be like, okay, he ain't doing shit. Like, ana struggle.
anafanya the bare, bare minimum.
Hata see the bare mean, he's trying, but hafiki kwenye ulikuwa unadai. Maybe ulikuwa una expect by 5 years nitakuwa na drive. We will have our own house and shit.
Jipeleke driving school bwana.
And then 5 years down the line bado unapanda mat. Would you leave him?
Nitaongeza kitu hapo, wacha respond.
Why would you?
No, wait. No, I wouldn't leave. Like I wouldn't leave.
Oh, you are generalizing.
Because for me, personally, for me to enter into a relationship, one thing, I'm not materialistic. That's one thing about me.
That's good.
Amen sister.
That's you.
Amen sister.
So yeah, that is me.
That's good.
But obviously kuna watu wako materialistic, but I wouldn't advocate for that. So for me, I wouldn't leave. Like mimi, I believe ukiingia in a relationship, you're not there to be perfect. You perfect each other as you grow.
You are learning.
Yeah, and you're learning.
Preach, sister, preach.
And you're learning. You're learning from each other. There's a way, kuna fikanga tu na ile time, you're down, I'm down to lift you up. Like everyone, hey, plays a role.
Endelea. Tena.
Plays a specific role. Ikifika tu, like kwa relationship inafaa tu kwa the key thing inafaa kuwa hapo ni support. Me, I believe in support.
One thing I can say kwa
Yeah.
Udema amebo si wangekutoa kadhaa kopi kadhaa kama wewe hivyo vile wana reason.
nini yako,
Lakini hapo reason kwa akiwa peke yake.
akawa sita kwanza wa sita wazaane huko. Okay, I can say kidogo, I can say I can kosoa you hapo and nataka kuongeza kitu kwako.
Lakini
Kosoa.
I kosoa you first.
Kosoa me.
Okay, not kosoa you no bad.
So that I debate.
I can say
Kosoa me. No, kosoa.
mnakuwa kamba koso koso
women
Kosoa.
Kosovo.
will say that they are not materialistic. Yes, there are some women who are not materialistic, but at the end of the day, this chile expects something from you. No, at least I don't expect something from him. Hadi once in a while unasema, hadi ikifika hapo unasema, hapana, mbona nipeleki?
Like obviously.
Mbona nini?
Uh-uh. Mimi sitafika hapo. Wacha nikucorrect.
As in hadi anniversary.
Mimi sitafika hapo. Ati comparing, ati anniversary yetu imefika, you've not taken me anywhere. Ati others are being bought flowers. Oh babe, mbona no, me I'm not like that.
Not you personally. Mimi nataka kukosoa sasa you on a general perspective on non females wale wanasemanga ati they are materialistic.
Sawa. Okay, sawa.
Nataka kuongezea hapo. Unaona hapo kuna unasema ati women are saying ati unasema nini? Oh, there's this thing. Wacha nivae kitu vizuri sasa. There's this thing wasichana wanakuanga nayo. Women, I can say they see potential in you at first, and there's nothing beautiful like that. They will see potential in you. But how long, but if you, kila mtu ako na line yake, si kila mtu obvious atakuwa CEO, si kila mtu atakuwa manager nini. Saa zingine life hudinda and shit happens. She had this image in your head, in her head. Umse vile anaenda, vile umse anakanyaga. Umse najua, na future mbaya na yeye, tuko na future mbaya. Now that's where you all go wrong. That's where you all go wrong.
Expectation.
And that is why ndio
Yeah, those expectations, don't put them in your head that much.
Can I
hiyo nimesema ngoja let me
Because
acha ningoje.
we.
one, don't be too optimistic and don't be pessimistic at the same time. Just be up, kuwa tu up, just be warm.
Jimmy, before.
What you are trying to say, usikuwe na expectations, just live.
Just be warm. Usikuwe tu na too high expectation.
Ah, no, kuwa na expect, hey,
Ona, see something.
Expectation.
Kunywa maji, kunywa maji.
kuwa na expectations. Like lazima kila mtu akuwe na expectations. Hata wewe, like in a position where you are right now, you have expectations, you're supposed to be somewhere. You have dreams.
Hold that thought,
Lakini
But
please.
usipigia plaster.
usi
Hold the thought, please, for 1 second.
Yeah.
You see, if I may add, there's something we call a life ladder. You see, when there's a ladder for a man here and a ladder for a woman on this other side, yeah? When we are climbing one step at a time, yeah, we cannot take more than one step at a time. We can only take one going upwards. But a woman can take one, okay? Then she can take another 10.
What do you mean?
As in tu venye elezea, elezea, elezea.
As in, mwanamke anaweza kuja ana date hapa kwa mfano, si ndio? Amedate, alikuwa mahali fulani, amekwamia. Lakini wakati ana date hii period, anajiinua kufika mahali alikuwa anataka kufika. Kwa hivyo ule mwanaume kama alikuwa amefika 20 steps, ataanguka kama 15.
Amfikie.
Si ameanguka juu.
Atakuwa ameanguka juu ameinua huyu dem, sasa ameinuka zaidi.
Ameinua huyu.
It's the life ladder. I see.
Ni ile point fulani dem.
So you want to say when you uplift a person, you lose?
Ni kama unataka kusema
Sometimes that's how it is in life.
No.
Let me tell you something. People out there, I'm sure you have seen experiences, you have broken friends with broken marriages and stuff. When you break up with a woman, na hizi vitu hata tunazionanga kwa TV by this, zinakuanga real, si ati ni uongo. Even mostly in America, even here we lose somehow. Mwanamke atakuacha, anaweza utakuwa umemjengea, si ndio? Sometimes we do these things, ile inaitangwa aje, ile ni kama tu unajipatanga tu unafanyia mtu kitu, umemjengea nyumba,
it's love.
Si kujipata.
sawa, ngoja,
Mi nitasema ni mindset. Ehe, endelea.
ni sawa, utapata umempatia gari na si gari cheap, kidogo kidogo umempatia health care and all everything ako nazo, sawa, umemfanyia. Lakini wakati mmekosana, you cannot claim those things, sawa? Tuanzie hapo.
Yeah.
Kwa hivyo you're already going at a loss, isn't it, my friends out there? Ama nyi mnaonaje?
I can put something on yours. If you feel like you're going at a loss, I think in future we should have these doctrines. We should put these laws pahali. If you feel like you don't want to give it to her evil, hadi ile siku kama mtaachana, uachilie. Unajua kuna wale watu wanasikianga tu chungu ameacha, nimembaia mansion, ako na nyumba Kilimani, ako na Lexus. Kama unajua in any point in life utaia achana na bibi yako, no, utaumwa hizo vitu umeziacha na yeye. Put it on contract. Hizi vitu tuko na utakaa nazo tukiwa tumeona. Tuki nini we are going, I'm taking them back.
Kila mtu anaenda na vitu
Aya.
Ni mimi nimezinunua.
zake.
In fact, I have a good example.
Itasaidia wanaume wengi sana.
Ariana Grande broke up with a boyfriend. Sawa, yeye ndo alinitiate the breakup, si ndio? Wakati alienda kotini, what did the court do?
Si yeye ndo
Alislice property ya Ariana 50% ikaenda kwa mwanaume, 50 kabaki na 190 something million dollars.
Ariana. Alikuwa anampea how many million dollars? Niliona hiyo. Million dollars.
That's pocket change for Ariana Grande.
No, it's fine, but here's the thing. The point is, as in the point I'm trying to put on the table is that when you invest in someone, you lose a big portion.
This you have to lose something.
In fact, sometimes people end up losing more than what they expected to lose.
I want to disagree with all of you.
I also want to disagree
You can disagree.
Hadi mimi.
You can disagree.
because I'm
Kwani
And
disagreeing.
nimesema nini?
anyone on there, they can disagree to agree or agree, which is also fine, which would like to. But I would love for a married person or a divorced person, not because you want to enjoy your pain, but to tell us the experiences of life. Because you see, Thairu, here we are, let's say we are talking theoretically. Sawa? We are not talking practically, because hapa hakuna mtu amekuwa divorced, hakuna mtu amekuwa married.
But let me tell you why I'm disagreeing. Let me tell you why I'm disagreeing.
You can disagree, but I agree to disagree.
Ukiput hivyo ni kama hutaki kusikia cha nataka kusema.
Sinasikiza.
Sikiza.
Sinasikiza.
Aya, when you do these things, they should not be like you're counting what I'm doing for you. If you do that, don't do it at all, man.
Exactly.
Hebu niambie, Carl, let me ask you today.
Mm. Mm.
Seme, reverse roles. Your shori is getting higher, more money than you, na anataka kukusupport.
See, Thairu, you didn't understand my point.
Hypothetically, listen, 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 listen. Then, akwambie out of nowhere, cheki babe, hizi vitu nataka ni zako tukiwa na wewe, tukiachana urudishe.
Thairu, no.
You think it will be the same as, wait, listen, I've not finished. You had your time.
Ah, continue. Finish, finish, finish.
Naipicture ni dem anaisema.
You heard, what was I saying, man?
You are saying how una expect dem akuje kukuambia urudishe hizo vitu zake.
Unaona vile Jimmy amesema ati unafaa zikuwe zako when we are together. So,
Nasema in future there should be a doctrine kama hiyo.
yeah.
I'm just
Hakuna.
Listen, now let's bring the future here.
putting it hivyo.
Mm.
Sasa nikuulize, right now your shori comes. Akwambie, nakubuyia hii, Jimmy, I've bought for you this vehicle. I bought for you this house, but it is yours as long as we're together.
Unajua kwa nini nilisema hivyo?
Wait!
Unajua kwa nini nilisema hivyo?
Ni nini? Sinimalizie alafu ni nini?
Sawa. Huku understand why I said that.
Maliza alafu mimi ndo nabonga na juu kuna kitu moja tunapitana kwa.
Haya, haya.
I have like 2 minutes to speak. Let me speak for the 2 minutes bila kukatisha. Nasahau je nilikuwa nasema. Okay, nilikuwa nasema akwambie hivyo. Like it's only when you're together. You think it would be the same again after that?
No. No.
Of course not.
Exactly. Another thing, you should not see what you're doing for your partner as benefiting them.
Materialistic mindset is a no.
Haifai kuwa Jimmy, I'm sure you have gifted your shori a lot.
Yeah. Yeah.
But do you think mkiachana utakuwa like, fuck, I've done all this for you, you need to return my shit?
Mm.
See, not return.
You see, kitu funny ni
Exactly.
Umemaliza?
mwanamke ana claimingi.
Hujamaliza?
Hajamaliza lakini ni sawa, pole nimekuinterrupt. Juu hii kitu by the way kuna venye tu tunapitana, inatufanya tunagongana hivyo.
Lakini hujaelewa why amesema kama utawahi umwa, hiyo doctrine inafaa iundwe kama utawahi umwa ukipeana vitu zako.
Jimmy, let me tell you.
Hivyo ndo nimesema.
You see, when you are in love, okay, jana tutaka
Though kuna wala umangwi.
Nawasha kutoa hii statement, yani kuna statement inatoka kwa
Man is in love.
no, si hivyo, naifanya ikuwe
mdomo yangu inaniwasha kutoka.
Nani anakuchanganya hivyo?
weird. Mbona mnacheka?
I swear.
Msikuwe hivi.
Sasa basi alafu ujua sasa wanakudistract.
Msikuwe hivi. Mimi nasema hypothetically.
Yes, yeah.
Mhm, mhm,
When you're in love, you don't see what you're doing for them. Unajipata, si ndio?
Yeah.
So utajuaje kama utaumua?
Definitely.
So you just do.
Bro. Bro.
Like, I have an extra 2 million. What vehicle do you want? Go get it.
Guys.
Exactly, si ndio?
For sure. Sawa, aha.
Hebu say kale.
Let me continue. So, mi sidhani inafaa ikuwe hivyo. It should not be monetary.
It's
You should not be like, ati tumeachana, nilikubuyia hii shit, I need it. Nilikubuyia gari, naitaka kwa parking lot yangu kesho.
see.
Nilikubuyia nyumba, nataka kama utafika hapo, and if you know yourself, don't do it.
Hii point inamuuma.
Ninawashwa, inaniwasha.
Weka pressure, nitakuachilia, I'll release the pressure.
Hii point.
mhm.
So, haufai kuifanya. Like, haifai ati mkuwe bitter mkiachana. Na hiyo kitu ya hiyo divorce, kitu mimi na suggest na supportingi ni post inaitwa nini? Pre something. Prenatal. Yenye una sign prenup.
Prenup.
Ni prenup.
Prenup.
Whatever. Yenye una sign property yenye umenipata nayo hii ni yangu.
Na mko ready. Na mko ready hizi vitu.
Achana na sisi.
Si ndio?
Yeah, bana, tuko ready.
Ninawashwa hivi, yani kuna point two.
Si ndio? There's yenye mna signingi, whatever you have found me, if she comes and finds me with 10 mansions, 50 vehicles, tukidivorce, hizo ni zangu, haziguzi.
Chill, chill.
Whatever she touches ni chenye from there onwards.
Mm.
Hiyo na support.
Now, sawa.
But si ati mniambie ati whatever.
Okay. This is the point. I'm so happy.
Uko umewasha.
You see, I'm not saying that we want to claim.
Yeah.
All I'm saying is, even when you are saying we switch roles vice versa like this, let me tell you one thing. A woman will even claim her boxers, the ones she bought for you. Hata kama alikununulia 10 years ago, my friend, you will go buy the boxers 10 years ago again and give them back.
Are you
I will tell you this for sure. Mimi nimewaona, nimeona hata watu.
Ndo nakwambia who told you?
Are you the woman though?
No, I'm
Who
Are
not saying who
told
you the woman though?
told me.
you?
No, because
Let her speak. Let her speak.
Boxer bana.
listen. Mimi nimejua hii kitu.
Hey.
Nimeona hii kitu, nimeona once.
Umeona wapi?
Faster.
Wapi?
Huku nje sitataja wenye najua walifanyana hivyo.
When do we meet the wrong people?
No, I've not met the wrong people. These are things that happen kwa ground. As in,
That's new to me, by the way.
No.
look, si ati news, hizi vitu zofanyika.
That is new. Ati una claim hadi box.
Watu who die the smallest of things huku nje. Let me not lie to you. But here's the thing. My point was that no, it's petty for you, it's okay.
That's petty as fuck.
But one day maybe hata wewe utaweza kukua in such shoes. Alafu sasa utaweza kuunderstand the point of view of that person. Unajua sasa hii tunaweza ongea hypothetically because hakuna mmoja wetu hapa hivi tume experience, ndio?
Yeah.
No.
Ama wewe umekula experience mahali kwa marriage na tujui? Jimmy, kuna mahali umeoa?
Nimekula mimi.
Nalik.
But wewe vile unafanya
No, here
Tunalik pahali.
unakaa kama una nullify our thought.
I'm not nullifying. All I'm trying to say is we are agreeing to disagree because that's why I've said clearly, we also need someone who has been kwa ground, experienced.
Experience,
We are going to bring someone.
We also understand because you see, if we talk it from a perspective, sisi wote hapa hatujaoa.
I get you.
Sawa? But me, all I can say is I've seen people talk out there. I watch videos. Of course, videos are there. I watch. I don't know if they're 100%, but that's information that I'm gathering. So, definitely when you watch something, you're gathering information. Una add 1, 2, 3.
You search on it. Yeah.
Unajua? So sisemi ati kila kitu ni correct huko nje, but all I'm saying is people go through these things.
Hii topic ikaishi.
And it's not, ni vizuri isiishe juu tunataka kuweka part 2 ya hii
Na
Bana.
episode.
kila mtu hapa lazima apitishe bado
Episode 7 itakuwa na part 2. Hii episode leo itakuwa na part 2.
But okay, let's hold on that.
When we'll do it, I don't know, but there's a
bado
Let's change the topic
part 2.
Janet, yo nini?
kiasi.
Hapa kitachemuka.
Yo nini?
Wacha aseme thought yake ya mwisho,
Yo nini? Yo kiria?
Your
alafu tufunge hii
Yo view
point of view.
chapter.
Like
eh.
POV.
POV yangu ilikuwa ni disagree. Me, I was fully disagreeing. But venye amesema, like I'm also agreeing to disagree.
Okay.
Na acha sasa pia mi nikisema hivyo.
Finalize. Juu hii topic tuko na part 2 yake tutaendelea.
Mimi nikisema na kugang up na kukosoa. So ganging up, it's not ganging up, supporting you, sorry. Supporting you. I'm backing you up. Backing you up nasema hata nimesahau, acha nianze na huyu. Acha nianze na huyu.
Exactly.
Niko na shida na yeye. Nasema me, when I made that point, I said yes, Katai, when you're in love you do stuff. Right now we don't even know the concept of what's being in love. We are too young, si ndio?
We are trying. We are trying.
We are walking on those stairs, but what so far I can say is that kuna mimi nilisema hivyo juu kama unajua, si ati uko in love huwezi fikiria kitu kama hiyo.
We are doing our best.
You know your petty ass. Your ass is so petty.
Exactly.
That's why I say in future there should be doctrines kama hizo. Nikwambie kwa nini? Because this kutakuwa na fights. This is to zuia fights. Lazima izuie fights. You know what we are signing into. Hadi siku mnaoana hapo hapo mkiwa hapo na father. Hiyo kitu ikue hapo kando. Na msahau hiyo kitu, iachane na huo lawyer.
Ni sawa. Cheki guys, Medi, to Medi.
Take a breath.
Hapa, let's take our breath. Let's even give the viewers a chance to digest this whole information.
Give us, tell us, tell us.
Let them tell us their POVs. Because hii segment, by the way, let me not let you, tutakuwa na part 2 ya hii episode.
Yeah.
Hii episode haijaisha hivyo.
Tutatafuta divorcee.
Kindly, tutatafuta mtu, tutatafuta extra.
Sorry, sorry. Sorry for the time.
No, we will look for somebody who's experienced, who has
Who has the
Akuja tuambie.
experienced such a thing. For example, umepitia divorce or something.
Yes, yes. I want us to go here. I want.
Sawa? But my people, mumesikia episode 2 inakuja na sijui utapatikana tufanye episode 2 kwa sababu hii mambo imechemuka bana.
Okay. Season 2. Tutakutafuta.
She's a busy woman.
Sa tutaona, tutaona, tutaona.
Hii mambo ya kukua hata sisi tunakuanga busy unajua.
Anasema she's modeling. She's modeling.
Okay. Tuondoke hapo.
Tuondoke na your last topic. Tuondoke your last topic for today, for now.
Unanidai. Tuondoke alafu.
Okay.
Okay, not my last. You give me.
Acha tufanye tu last kwa sababu leo kuna venye niko na plans, you know. Plans.
Okay.
Kuna watu wanafanya modeling huko.
Yeah, we need to go home.
Kuna watu wana model huko.
No, I was a beauty sleep.
Hey, don't do that.
I need to get my beauty sleep.
I have a question.
Don't do that.
How can you identify a sugar baby?
Sugar baby, like
Unaweza identify aje udem ako na mbabas ama boys ako na mamas?
gold digger, stuff like that.
How will you?
How would you identify?
That's a tough question.
You can't.
By just talking to them.
Aje?
Talking to them. There is a way you converse with someone.
Unajua kuna watu wengine acha tu nisiseme hiyo statement ni mbaya.
Eh?
Acha Janet kwanza tuambie.
Maliza. Maliza.
Okay, mimi naweza sema conversing, because you can observe someone from conversing and you can get to know someone.
Example.
Example.
Yeah.
Okay, tuseme like umeanzisha conversation, you're willing to know this girl, yeah, na unataka kuona materialistic nature yake. So kuna vitu zenye uko nazo in mind zenye utamuuliza, her actions will just dictate. Like zitakwambia tu.
I want you to give us like an exact Niambie nitamuuliza, what's your favorite drink?
An example.
Ataje some crazy ass shit, you know? You know what I mean.
Pina coladas.
Sindio?
Okay.
You know what I want you to say, right?
Najua kenye unataka niseme. Okay, unaweza muuliza like a question like, maybe for example, if I was to take you to a date.
Where would you want us to go?
Yeah, exactly. Like uone tu class yenye anarenjia. And then there are these people who just, they talk. So ndo uwakamate vizuri, unafaa kuuliza deep details. Like amesema yeye anaendanga Kempinski, I do only Sarova.
Yeah.
Anza kuuliza, billing to range wapi ni nini. Utamkamata tu eventually.
But huwezi sema atutakamata mtu juu nini ya Kempinski na Sarova. This Chile might be, if it's the Chile now, me on my end, if it's the Chile, these people might be rich.